Ndio mke wangu. Naamini kwamba kwa kweli jinsi tulivyoangalia shamba letu na ile pesa tuliyoichukua kwa mzee Omari ya riba, sasa ndio wakati wake wa kufanya kazi. Kwa vile tulichukua kwa madhumuni ya kulima shamba na vibarua wameshaanza kulima lima, nategemea lilimwe lote mpaka kule mwisho.
Ni kweli mume wangu. Sawa, ninashukuru tumepata hela. Lakini mimi wazo langu kubwa au wasiwasi wangu kubwa kuhusu hii hela ya riba. Tukikosa mazao tunafanyaje? Na mzee Omari mimi namjua utata wake.
Tutakosaje kwa mfano? Kwa sababu shamba hili lilivyokuwa bora namna hii, alafu tukalilima lote mpaka kule juu, tukahakikisha kila kitu tumekiweka vizuri, mimi naamini hatutoshindwa kurejesha hiyo riba.
Tom, nakuomba mara moja.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Baba yako yupo?
Babangu sijajua kama atakuwa yupo nyumbani ama labda atakuwa yupo shambani.
Mama yako?
Mamangu yupo nyumbani. Ah, lakini ati sijakufahamu bado unafahamiana na baba ama?
Mimi ni rafiki wa baba yako.
Ah.
Baba yako ni rafiki yangu.
Basi sawa, naweza nikakuelekeza nyumbani au kama unapajua.
Hapana. Nitakuja siku nyingine. Ngoja tu niende.
Ah.
Tutaonana siku nyingine.
Basi haina shida, nitamwambia nani vile amekulizia.
Ah, wewe achana naye tu. Usimwambie chochote, mimi nitakuja mwenyewe. Tutaonana tu.
Aha. Kwa hiyo anti ni kwa nisimwambie hata jina lako wala nisimwambie kama nimekutana na wewe.
Ah, wewe usimwambie, achana naye.
Shikamoo.
Marahaba, za asubuhi mwanangu.
Salama.
Kumekucha.
Ndo kumekucha hivi. Vipi mwanzo uko shambani, unaendeleaje?
Shamba bwana, maendeleo sio mazuri.
Kwani?
Ah, ndio hivyo tena, maendeleo hayajakaa vizuri sana. Babako umemuona?
Hapana, baba sijamuona. Eti mama, hivi pale kwa mzee nani? Kwa mzee Mchizi. Kwa mzee Mchizi pale hivi pale sisi tuna ndugu?
Mzee Mchizi.
Ndio.
Hatuna undugu naye.
Hatuna ndugu kabisa.
Hatuna undugu naye kabisa. Vipi?
Hamna, mimi nikajua tu tuna ndugu nao, yani si ni muhimu tu kujua kama tuna ndugu pembeni.
Najua mwanangu unapenda michezo. Unataka ukakae huko, ukisikia na ndugu yako ukamia huko ukwepe majukumu ya nyumbani.
Hamna bwana. Kwa umesema shambani huko vipi?
Maendeleo sio mazuri kabisa.
Usijali bwana mama. Pataka tu sawa.
Mwanangu, ukikaa sawa tunashukuru Mungu.
Ah, vipi mama?
Poa vipi?
Safi kwema?
Kwema, niambie.
Haya, wapi huko?
Kwa dada?
Kwa dada. Ana mimi naenda hapo mjini mara moja. Nikaweke nywele mambo safi safi. Si unajua mimi nikikaa nazo kama wiki hivi tayari zinaanza kuwasha.
Najua. Haya, ngoja mimi niende.
Ah, subiri, subiri. Ah, si unajua tena nikikusimamisha kama dakika mbili tatu tayari kuna kitu nyepesi nyepesi.
Nipe.
Mambo ya Mswaki yanayozungumzwa ni kweli?
Yule mzee mzima kafanya nini?
Sema tu Mswaki shemeji yako, yaani umalize tu.
We, shemeji yako yule, jitu zima lile baba lile nilipeleke wapi na mimi wapi na wapi?
Halafu nisikilize, halafu kumbuka kabisa mtu ambaye wa pembeni hawezi akakwambia haya yote, ila mimi wa karibu yako.
Si babangu yule.
Kumbuka wa karibu yako akijua basi maneno yote yametapakaa.
Kwa mji mzima wanajua.
Ah, nani asiyejua?
Jisikiaje nilivyokuambia hivyo? Aiyo.
Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Mswaki.
Leo hautaitwa Mzee Mswaki, utaitwa Mswaki, ila mimi nitaitwa Mzee Maene.
Ba mdogo, yale mambo niliyokuambia ndio kama hivi unavyoona. Hawa hapa. Huyu bwana unavyomuona, kila mara anakuja ananipita pale nje. Nikiwa nafanya shughuli zangu pale nje, namwagilia bustani, ananipita wala hajui kwamba mimi ni nani kwa huyu. Nilishawahi kuwaza kufanya kitu chochote hata kibaya, lakini nimewaza baba, wewe pamoja na babangu marehemu hamjanilea hivyo.
Nikushukuru Karunzi mwanangu kwa hizo taarifa kunipa. Nyinyi ni watoto wangu, watoto wa marehemu kaka yangu.
Sawa.
Hakuna mwingine anayeweza kuyamaliza matatizo yenu, ni mimi.
Sawa.
Sasa nisikilize uamuzi ambao mimi nitauamua leo, na ni uamuzi ambao inawezekana huwa unafanyika wa busara kila maeneo mengi.
Sawa.
Maimuna, huyu nani?
Mchumba wangu.
Mbona kwa mashaka baba? Hebu ongea niambie kwa kujimwaga. Maimuna, umenihakikishia wewe mwenyewe kama huyu ni mchumba wako.
Beba. Ndiyo.
Maana yake umempenda sana. Sasa kuna mawili. Mswaki, kama unamhitaji Maimuna mwanangu mimi, milioni 9 weka hapa, ipitishe ndoa yaishe.
Nitazipata wapi baba hizo? Uwezo wangu mimi mdogo, sina pesa.
Sikufundishi sehemu ya kuzipata.
Baba, nitazipata wapi hizo zote baba?
Nitakufundisha mimi kwa sehemu ya kupata milioni 9. Kwani hujawahi kusikia watu wanapata milioni 100, milioni 200? Nitakufundisha mimi.
Sina pesa hiyo.
Lakini kuna njia hizi mbili. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kama huna, ondoke na mchumba wako.
Sawa sawa.
Uondoke naye mniletee mahali yangu. Lakini unaondoka na mchumba wako, nahitaji mema, sihitaji kona kona. Ninaona niishi hapa.
Ah, asante.
Namba.
Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Umekuja lini wewe?
Mimi nilikuja jana.
Aha. Mama yako yupo?
Mama katoka.
Enda wapi?
Ndio naenda kutafuta wewe hapo.
Kila kunitafutia wapi wewe?
Huko barabarani.
Ah, lakini sio mbaya. Atakuja tu.
Samahani baba. Huyu ni nani?
Huyu mamako mdogo.
Hapana, mama zangu wote wadogo nawafahamu.
Ndio, umfahamu. Lakini nilivyokutambulisha ni mdogo wa mama yako.
Baba, simfahamu mama zangu wote wadogo nawafahamu baba.
Hebu tuondoke zetu. Kwa hiyo hapa ni kwako, jisikie huru tu. Yaani kama unavyoona nilivyokuonyesha mazingira. Haya mazingira ndio mahali ambapo utakapoishi.
Baba.
Babako kumbe huyu. Jamani. Shikamoo.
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 Habari jamani, tumekutafuta.
Baba. Aya, sisi tumeenda kukufuata kule, tukakukosa. Yaani baba alipata wasiwasi, lakini mimi nilimwambia mama, mama usijali, baba atarudi.
Ni kweli, lakini mimi nilikuwa siamini kabisa, sasa hivi ndo naamini. Karibu sana mume wangu.
Asante. Tumekuja.
Huyu nani?
Huyu mgeni wetu tu.
Mgeni wetu. Karibu mgeni.
Asa mbona kama yani huyu ni ndugu yetu kwa upande wa mama au kwa upande wa baba? Maana mama mwenyewe kama amfahamu hivi.
Huyu atakuwa tu hapa hapa.
Kwani si umwambie tu?
Jamani, mbona sielewi? Huyu mwambie, huyu hutaki kusema ni mgeni wetu vipi, atakuwa hapa hapa ni nani?
Huyu mwenzio.
Mwenzangu. Mwenzangu ina maana ni mke mwenzangu.
Baba,
Mswaki, usinifanyie hivi. Mswaki, ona kama unanidanganya, usinifanyie hivi kwa mimi ni mke mwenzangu. Mswaki, ndo malipo yangu haya. Mswaki, kumbuka tulikotoka mume wangu. Uliongea mwenyewe kwa kina chako, utakuwa peke yako. Leo tupo wawili tena Mswaki.
punguza munkari mama, achana naye. Si ameamua mwenyewe bwana.
Amen.
Unajua kaka, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja yani. Naona kama kuna kitu hivi hakipo sawa hivi. Unajua baba ameoa mke mwingine.
Najua.
Lakini yani baba na yule ambaye sio ni mama yetu, yani si ni mama yetu mdogo au tuseme ni mama yetu wa kambo.
Ndio.
Ehe. Yani baba na yule mama yani ni mdogo, yani mama yani mdogo sana kwa baba, yani mpaka nashindwa hata kuamini kama baba kweli ameenda kumuoa yule mwanamke.
Unajua mdogo wangu, nasikia. Baba hata hivi ni mzee.
Ndio.
Kaamua kumchukua tu mwanamke mdogo mdogo, unaona? Sainsikiati. Kumbuka mama sasa hivi ndio mzee mwenzake. Nasikia mdogo wangu. Kwa hiyo tuombe Mungu. Tumasiweze kumpiga baba fimbo hata siku moja. Ndio.
Kwa sababu mama yani naogopa sana kwa sababu yani unajua anamuonea huruma kwamba mwanzoni alikuwa peke yake, sasa hivi wapo wawili. Umeona, anamuonea huruma sana kwa upande wake.
Unajua mama nienda kule kwa mama. No. Nikaenda kwa oga. Aka wewe pale akanitupia chini akanifanya mkono hivi mama. Ndio ndugu yangu.
Amwache sasa, yani baba amwache. Amwache kivipi kwa mfano? Hivi unafikiri unaweza ukafanya watu Shikamoo baba.
Baba huyo. Baba.
Naona umetulia tu hapo, unapiga piga story na nini.
Sio. Karibu kitu baba.
Ngoja ongea habari za shambani huko.
Shambani najua babu naye kaniita tena.
Ashakuita malai? Sasa wewe umekuja juzi tu alafu nawe ukasalimie.
Awasema niende na huyo.
Nataka nimuone babu. Unajua babu sijamuona tokea nianzage nani kule form 1. Sasa unajua yani miaka 4 yote sijamuona babu.
Na hiyo ni akili. Unajua unakosa mambo mengi sana kutokumwona babu yako.
Ndio. Ndio.
Yaani ukimwona babu yako kuna mambo mengi atakuhadisia, Kuna ndugu zako wengine hujui atakuonyesha na nini.
Ndio.
Hiyo kweli hata mimi ninayekubali ni akili. Wewe Maimuna, unajua wahenga huwa wanasema ngoma ikivuma sana mwisho wake inapasuka. Na ujanja ujanja unaoleta mwingi wakunivurugia mimi maisha yangu na mke wangu na nini. Lakini haya yote itakwenda mwishoni itakuwa ni kilio. Maana wanasema kwa shujaa huwa unarudi kilio. Kwa hiyo usijifanye shujaa.
Ishia hapo hapo. Naomba nikuulize kitu. Hivi wakati unakuja kwangu, huyo mkeo alisafiri? Na wakati unakuja kunitongoza mimi, mkeo hakuwepo? Si alikuwepo? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Huo utumbo wako kaongee na mkeo. Sikukuita mimi kwangu, ulikuja mwenyewe kwa miguu yako. Tena sikukulazimisha. Ulinitongoza mwenye na mwana kulitafuta, mwana kulipata, na ndo nimekuja kwenye hii nyumba. Upo? Hayo mengine kaongelee na mke wako huko, hayanihusu.
Sasa kama kuna mwana kulitafuta na mwana kulipata, sasa kuna mwana kulitafuta na mwana kulipoteza.
Sasa wewe ujanja wako wote mwisho unapotea.
Si ulinifuata mwenyewe, si mimi nakupenda, sijui nafanya nini, si umenipenda mwenyewe. Mimi nilikulazimisha unipende. Si moyo wako ndio ulinipenda. Sasa kwa taarifa na mimi ndio nimekupenda. Hivi umenielewa? Ndio na mimi nimekupenda tena kutoka moyoni, tena hapa siondoki.
Hapa eneo ambalo tulikuwa tunategemea lilimwe ilikuwa lilimwe mpaka kule kwenye miembe ile kule mpaka kule.
Lakini baba, tatizo mkaguzi sana wa hili swala anakuwa ni mama peke yake.
Kulima
Halafu mara nyingi sana yani kama akiwa anakagua yeye, yani kama anakuwa atilii mkazo, yani kama ni vizuri ungekuwa kama wewe unatilia mkazo labda hichi kitu kisingetokea.
Ni kweli unachoongea, lakini sasa wasingeweza kulima kieneo kidogo kama hiki. Wangelima mpaka kule na nini, hii kidogo unaweza kufikiria kwamba sasa hawa wamefanya kazi, lakini kwa kulima kieneo kama hiki
Sababu kutolima shamba ni wewe hapo. Hela za riba umezipeleka wapi?
liba za kwa mzee Omari hiyo wala lisikupe shida. Tulichokuwa tunaongelea habari ya hili shamba, hawa wakulima kwa nini wasifike mpaka kule wakati hili eneo lote tuliwaonyesha mpaka mwisho kule?
Imekwamisha kuhusu hela hawajapata vibarua. Mzee Mswaki, tumeenda kuchukua hela ya riba kwa mzee Omari na unamjua alivyokuwa mtata. Leo shamba lijalimwa, hizo hela umezipeleka wapi?
Mama, mimi nahisi tu hizo hela hizo zitakuwa zimeenda kwa bibi harusi.
Watu wewe kwa bibi harusi, wewe ulikuwepo? Hiyo harusi wewe ulihudhuria?
Anaongea ukweli. Kwa sababu toka yaingia hayo mambo, yani hela zionekani. Kukopa tulienda mimi na wewe. Alafu hela zile zimetumika bila mimi kujua. Umemshirikisha nani?
Sasa kama ni hivyo, kama vibarua naleta shida na nini, mikono tunayo. Wewe jembe, mimi jembe, Tomu jembe. Tunalima wenyewe shamba hili lote. Yaani ili siku mbili ya tatu hakuna kitu.
Yetu tungekuwa tunaweza kulima wenyewe tusingechukua hela za riba. Tumechukua hela za riba ili tusaidie kulima mume wangu. Tumetoka mbali kulima, tumechoka. Tumepanga vizuri tukachukua hela za riba tulime. Leo kulima tutaki, nani hatulimi? Kwa sababu gani?
Mimi naloona la maana, nalosema mimi kama mzee Mswaki tunalima wenyewe sasa. Sasa mke wangu, mimi na jambo nataka nikwambie. Jambo hili lilikuwa linanisumbua sana moyoni mwangu, lakini sasa limeshapatikana ufumbuzi kabisa kabisa. Yaani hili ninalifanya kwa dhamira ya kupenda kabisa, kwamba kile ambacho kilikuwa kinasubiri sasa muda wake umefika, kwa sababu sioni sababu yake, yani bado sielewi. Maimuna sasa anatakiwa arudi kwao. Ni muda sasa wa Maimuna kurudi kwao.
Mzee Mswaki, nilikusikiliza kwa makini sana, nilijua sijui unaongea jambo gani. Jambo la Maimuna rudi kwao. Yaani ilibidi mimi ndo nimfukuze Maimuna kwa sababu ilikuwa ghafla ghafla, niliumia sana. Lakini wewe ambaye ulimleta kwenye nyumba hii leo aondoke Maimuna. Maimuna kama wanawake wengine. Na yeye kaolewa na mimi ndo mke mwenzangu. Mimi nimempenda, umfukuza kwa sababu gani?
Maimuna mke wangu, sio kwamba nilikuwa nampenda, hakuwa chaguo langu, nilazimishwa tu. Kwa hiyo nilikuwa natafuta jinsi gani sasa ya kumrudisha kwao. Sasa ndio njia imeshapatikana nyeupe ya kurudi kwao, ili tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani, mke wangu.
Sawa. Yaani Maimuna akitoka kwenye nyumba hii kwenda kwao na mimi nitafuata. Hilo tu tukubaliane.
Hili ni kubwa kuliko.
Haya, niambie hilo kubwa.
Yaani mpaka nashindwa nilizungumzieje jinsi ilivyokuwa kubwa.
Wewe tena.
Hivi umeamua kabisa kuolewa na yule mzee? Kabisa.
Hivi wewe hutaki?
Yaani kila sehemu, kila mtaa ni wewe tu.
Sasa nikae nyumbani mimi nigundue nini? Nimeamua kuolewa naye kwa sababu sinampenda. Nimelizia.
Kwani vijana wenzako hujaona?
Sijawaona, na ningewaona wangenioa, ila sikuwaona. Nimemwona mzee Mswaki.
Sasa yule mzee jamani, uzee wake ukalia huko ujana wake, sasa hivi anataka amalizie kwako. Sasa kwa nini rafiki yangu wewe eh?
Umeanza?
Hapana. Ukweli.
Kama inakuma ongea.
Unataka kunichafua na wewe? Hebu toka nipishe huko.
We ungeolewa hata na sisi basi.
Kwenda huko.
Maimuna, kwani umefanya hivyo? Nimechota maji niweke hapa ili nikaoge. Mwenzangu umechukua naenda kuoga tena. Kwa nini unafanya hivyo?
Hivi wewe. Kwa mimi nikusubiriage wewe tu, sina kazi za kufanya. Mimi mwenyewe nilikuwa najisikia joto, ndio maana nikaja nikakuta maji hayana mtu, nikabeba nikaenda kuoga. Wewe kumbe una shida ya kuoga, kwa nini ukaacha maji ukaenda ndani ukaenda kulala? Sijui ulienda kulala, sijui ulienda kucheza, sijui ulienda kufanya nini. Na mimi nina shida zangu, nikaenda kuoga, sasa ndio narudi.
Sikiliza kwanza. Sio hivyo unavyonifanyia. Yaani maji nimeweka mimi inabidi nioge mwenyewe. Leo nachukua naenda kuoga alafu nikuuliza unaongea ujinga.
Hivyo unatakaje? Hayo mambo yako ongea na mmeo. Sio na mimi, umesikia eh? Hii ndo kanua moja, angenua mbili.
Kwa
Labda mimi ningeenda kuogea chooni, wewe ukaogea bafuni. Lakini sasa ndio iko moja, nikabeba nikaenda kuoga, sasa ndo narudi. Sitaki kuongea nawe. Kwanza usinitafute, usinipande kichwani.
hiyo mmeo ndio aliyokutuma habari hiyo. Si umeona unavyonifanyia Maimuna?
Yaani achana naye, huyu akili zake zinamtosha mwenyewe. Ah. Achana naye.
Baba, mimi nataka nirudi nyumbani, yaani niachike.
Nataka kuachika kwa tatizo gani?
Ndiyo baba. Tatizo lipo, Mswaki ameongeza mke wa pili.
Lakini mimi nilikuwa na ushauri mzuri, ingawa Mswaki ikawa mwanamke mwingine lisiwe tatizo kwako, labda liwe tatizo kwake tu Mswaki, kwa sababu uvumilivu hula mbivu. Nakuomba mwanangu uvumilie pamoja na mitala hiyo, kwa sababu hata mama yako pia alikuwa na mke mdogo. Mimi nilipata tamaa ya kuongeza mwanamke mwingine, lakini msimamo wa mama yako kaendeleza upendo kwangu na juhudi, lakini siku ya siku ikabidi yule mke mdogo ashindwe mazingira, maana hajaenda taratibu na mahitaji ya kwangu au na familia hii inavyotaka.
Baba sawa, lakini mwanamke aliyomuoa ni mdogo sana. Mimi roho yangu nanijua baba, sinaga makuu na mtu.
Ndio.
Naweza kumpenda mimi, lakini simjui yeye rohoni mwake ananifikiria mimi vipi.
Na mtoto mdogo ni mambo yake nayo ni madogo. Vumilia mwanangu, kama kutakuwa na tatizo tutaliona.
Sawa. Sawa baba, mimi nimekuelewa. Umenyoa lakini hujapaka super black.
Ah, hii kazi ya kupaka super black hii ilikuwa ina kazi, hii ni kazi ina mwenyewe, hii kazi yako wewe.
Ni kweli, ulijuaje? Nitakupaka mwenyewe. Kunyoa siwezi, hata kupaka super black.
Hata kupaka kote. Ah.
Nitapaka.
Bila shaka.
Wala usijali, nakupenda sana mume wangu.
Yaani wewe hutaki mimi niwe rafurafu, unataka mimi nipendeze, niwe smart, safi kabisa.
Ni kweli.
Hii kuachia kazi hiyo nifanye.
Kweli. Karibu. Kwa nini sasa unaongea?
Hivi nyie mbona watu wazima afu hamjielewi? Nyie hamna chumba cha kulala nyie?
Nacho.
Hebu na wewe nyanyuka huko. Kujikalisha kalisha tu hapo, mtu mzima ovyo.
Jamani.
Hamna hata haya.
Wewe Maimuna, kwani tatizo nini? Eh? Sisi tumepumzika tu hapa na mke wangu.
Kuna tatizo gani wakati mimi nimekaa na mume wangu jamani? Na wewe si nafasi yako ipo utakaa naye.
Nenda naye chumbani, chumbani kwako ndio nafasi yako, ila sio hapa sebuleni. Hata mimi mwenyewe nina uwezo kukaa hapa na kurelax, ila sitaki, nataka chumbani kwangu, na wewe mbebe nenda chumbani kwako. Waone pale watu wazima hawana hata haya.
Mume wangu. Si umeona matatizo hayo?
Mke wangu huyo achana na chizi. Yaani yule akili zake zinamtosha mwenyewe.
Mwisho kule.
Mimi kulima bwana siwezi.
Halima mke wangu, hiki ndio kilimo chetu tunacholima miaka yote. Eh? Na bila kulima hiki kilimo wewe utalima kwa mtindo gani wakati kilimo chetu ni hiki hiki tunacholima siku zote?
Mimi sijazoea kulima mimi na mkono bwana.
Sasa kama umechoka unataka kufanya kazi gani zaidi ya kilimo kwa kipindi hiki?
Kama nyewe mnaweza, mimi siwezi. Bora unitafutie shamba langu, mimi nitajua mwenyewe nitalimaje, ila sio kwa kulima na mkono, mimi siwezi.
Utakula nini sasa kipindi cha kiangazi?
Siwezi, mimi nimechoka.
Ratiba hiyo haipo, miaka yote tunalima pamoja.
Eneo la kugawa kwenye shamba langu mimi halipo, kwa sababu mimi ndio baba wa familia. Shamba hili la mzee Mswaki mimi na nyinyi ni familia yangu. Sasa leo hii wewe nikugawie kieneo chako. Eh? Tomu naye anataka naye nimgawie. Sanjo naye atasema hivyo hivyo. Eh? Sasa nitagawa vipande vipande vingapi?
Mimi naenda kupika.
Nenda afadhali uondoke, lakini hapa kulima peke yako hilo halipo.
Kapike chai tu bana, sio wengine hapa njaa zinatuma.
Kumbuka mama, mimi kienda kumtafuta baba mtoto kitu anahitaji.
Siniangalie mimi.
Wewe kufanya nini mama? Wewe mama wewe.
We koma. Naweza nikazaa mtoto mwenye sura mbaya kama wewe.
Kumbuka mimi ni mwanao, nilikutaka kuna nyumba nilifanya hivyo mama.
Wewe tena usinipe uchulo kabisa kwa kuzaa mtoto mjinga kama wewe.
Namkumbuka baba leo nataka kumtafuta baba, kumbe ndio wewe mchukua baba unakuja kujieleza mimi.
Wewe tena naomba usiniongeleshe. Mtoto mbaya, sijui mdoli wewe, sijui wa kuchora, sijui wa kuandika, sijui wa nini wewe. Taki uniangalie muone sura yake ilivyokomaa vile. Watu wanasemaga sura mpya, miguu ya zamani, lakini umekomaa sura mpaka miguu. Mtoto jini wewe, pepo sijui wewe. Na jambo la msingi ndio maana nimekuleta hapa.
Jambo gani?
Ndio maana sikutaka kuongelea huko nyumbani, nimeamua tuje huko.
Ndio, jambo gani hilo?
Nataka unisaidie kitu.
Sawa, kitu gani?
Yaani mume wangu mimi nataka awe wa kwangu, yani kule akienda, yani iwe failures.
Nashangaa. Yaani siku hizi nyumba ndogo ndio inapendwa kuliko nyumba kubwa. Sasa leo tena unasema achane na kule, wakati tu tayari tosha tu kwamba hapo ameonyesha wewe ndio kila kitu kwake.
Sawa, lakini ninachoongelea mimi unakijua.
Kitu gani?
Sawa. Nataka hivi. Yaani akienda kule, yani iwe betri low.
Sijaelewa. Ina maana ani akija kwako heshima ya ndoa ipatikanike, yani full charge, mtandao unasoma. Akienda kule kwenye nyumba kubwa, mazingira ya heshima ya ndoa yasiwepo, si ndio? Mbona binti mdogo na mambo makubwa kama hayo wewe?
Achana na hayo, mimi nimekwambia nisaidie kwa hilo. Kuna mtaalamu wote unamjua?
Hivi umeamua au kuna mtu kakushauri?
Halmashauri yangu ya kichwa ndio imenishauri hivyo.
Sawa sawa sawa. Sasa mi nipo tayari kukusaidia, ila una chochote?
Umeanza. Umeanza tayari kupelekea huko kwingine. Tupo kwenye masuala ya muhimu.
Ni kweli. Sasa si unajua tena
Wewe kila siku uli. Si unakula wewe?
mama,
Acha ujinga basi.
nimesema tu kuna mzee anaitwa Mzee Kifumu.
Cha mtume.
Ila ukienda pale vigezo na masharti kuzingatiwa.
Nakupa dawa hii, kaweke ndani ya godoro, uweke vizuri sana isionekane. Ukishatoka hapo usiangalie nyuma.
Baba Tom,
Sema mke wangu.
naona sasa hivi mwanangu mambo safi.
Mambo sio mabaya mke wangu. Nikiwa na wewe, mambo lazima yawe mazuri tu.
Lakini nisema nikiwa na nyinyi, maanake sasa hivi sisi tupo wawili. Maanake ukisema na mimi tu, unakosea.
Hapana. Nikiwa hivi niko na wewe. Wewe ndio mke wangu, tunapanga mambo yananyoka. Kwa sababu wewe na mimi tumetoka mbali.
Sawa, lakini kuna kitu nataka nikwambie, sio nitakuudhi.
Jambo gani nilosema tu mke wangu?
Swala la hadithi na vitendawili vya usiku. Naona sasa hivi sivioni.
Aha, zile hadithi zetu, mesali na hao na nini. Mke wangu, hizo zipo tu. Wewe ni wa kwangu.
Lakini wazo kubwa au neno kubwa kuwa haki zangu za ndoa mimi sizipati.
Ila tu
Nikasema sijui mdogo wangu Maimuna anazimaliza zote hizi hadithi.
hapana, hapana. Tatizo unajua nini mke wangu? Ni makazi yale. Yaani ukitoka huko kufanya shughuli huko mashambani unakuja umechoka. Yaani unachoka kweli kweli. Unachoka sana.
Sawa, lakini sasa mambo ya shamba ni mambo yako wewe na mambo ya mimi yote ya wewe. Naona ubalansi. Jua tu nyumbani kuna mke wangu. Kwa hiyo hivyo vitu vifikirie sana. Mimi nahitaji uwepo wako wewe. Ukishaniambia habari ya shamba mimi nakuwa sikuelewi. Naomba haki zangu za ndoa nizipate. Bato.
Niko safi tu. Maimuna mke wangu, mbona unaona una mawazo mawazo vipi?
Hamna, mimi niko vizuri, ila sasa mimi nawazia tu kwamba ikifika jioni kwamba itakuwaje, utatoka hapo utaenda kulala kwa Maisara alafu mimi nitakuwa peke yangu.
Lakini mbona hivi vitu vya kawaida tu? Yaani vitu vya kawaida kabisa.
Wewe ndio unaona hamna shida, ila mimi naona kuna shida kwa sababu mimi si ndo nalala peke yangu, ndio maana nawaza kwamba usiku ukiingia inakuwaje.
Nafikiri hili jambo lenyewe ni jepesi tu. Mbona ni taratibu ambazo zinafahamika kwamba lazima huku niwe kwa bi mkubwa afu nije kwako. Ni vitu ambavyo vinafahamika tu, wala hakuna shida.
Huko kwa Maisara unafuata nini? Mbona hata ukienda kule unalala tu, yani unalala tu, hamna kazi inayoendelea, hakuna hiyo sijui semina ya ndoa hamna. Sasa unafuata nini? Kwa nini tu usipumzike kwangu? Naona kama kule unasumbuka bure.
Unajua yule naye ni mwanamke kama wanawake wengine, anayo haki ya kuwa na mume.
Ningetulia tu nisingeongea chochote kwa sababu hakuna utaratibu unaendelea. Si napumzika tu na nyamaza. Nitasemaje tena?
Haki yake anaipata kama kawaida. Na ndio maana mimi niko kwake.
Sawa, kama unaipata.
Kweli mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa nimepatikana. Na utu uzima huu unadhalilika. Naificha wapi aibu hii Mswaki mimi? Nilikosa nini kwa Maisara? Bado najiuliza, nani atakayenisaidia kuificha aibu hii? Heshima ya Mswaki imepotea. Ee Mungu, naomba usimame upande wangu.
Bi Leila, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako.
Kusaidia kama nini?
Kuhusu mume wangu.
Kafanyaje mumeo?
Mume wangu mimi akija kwangu mambo ya ndoa hayapo. Yaani hayapo kabisa. Lakini kwa mwenzangu huo mambo ni safi.
Sawa mwanangu, mimi nitakusaidia. Hilo kwangu naona ni jambo la kawaida. Huo ni mtihani tu ambao umefanyiwa na mtu mwenzako.
Na mwenzangu.
Basi nasema hiyo ni kitu kidogo kwangu. Kuna wenzako wengi wamefika hapa nimewasaidia na mambo yao yakanyooka, na nadhani hata wewe kwako atanyooka. Ukifika nyumbani kwako, nenda kafagie nyumba yako yote. Ukikuta uchafu wa ndani, basi utaenda kautupe nje.
Yaani unamaanisha mume wangu atarudi kwa hali yake ile ile ya zamani?
Atarudi tena vizuri tu.
Aisee, nashukuru sana.
Ila ukawe mkarimu tu na bwana wako akifika nyumbani kwako.
Hamna shida.
Nashukuru mzee kukukuta. Tena asante, dawa yako ilinisaidia sana mwanzo. Lakini sasa kuna mabadiliko.
Mabadiliko gani tena?
Yaani wenzangu jana ninavyokuambia wamekesha, mimi sikulala.
Umevunja masharti.
Sawa, ila nakuomba nisaidie.
Mama, sisi tumekuita hapa kuna kitu nataka tukwambie.
Kitu gani mwanangu?
Yaani kwamba Kasanjo mwambie.
Mama, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie mwanangu.
Huyu mama ana mbaya. Mimi nilitoka hapa nipumzike kuja kucheza mama. Nilikuwa tu nacheza, najenga nyumba pale, nachoa namba, tuendelee elimu najisomea. Sasa nachoa cable, unaona? Kaja tu kanimwagia maji mwa.
Mimi simpendi. Hasa tabia na kufanya na kupiga wewe na kumwagia maji machafu. Leo imeniuma sana mwanangu.
Mpaka majani mpaka majani.
Nakupenda sana.
Yaani mimi hata sijui ni baba ilikuwaje mpaka akaenda kumuoa yule mwanamke.
Lakini mama,
Tatizo baba ana akili sana, unamdanganyaje?
afu tena tukimuita baba, baba mimi ananisahau.
Cha kufanya hapa, ukisema ni huyu ndio umfanyie visa yule mwanamke, mama baba atajua. Unajua baba ana akili sana.
Upo sahihi kabisa mwanangu.
Ehe, sasa baba atajua, atakuona una roba, una roho mbaya. Kwa hiyo cha muhimu hapa wewe tuachie sisi. Mama gani wewe? Unataka haya? Yaani una sura mbaya kama mama yako ilivyo yani.
Mama gani wewe? Naweza nikazaa mtoto mwenye sura mbaya kama wewe mimi.
Sasa utakanifananisha na mimi, wewe mtoto wa kike, mtoto wa kiume ukafanana na mimi kwanza.
Siwezi nikapoteza kizazi changu kuzaa watoto mazombi kama nyie. Wewe na pamoja na kakako huyo Sanjo.
Yaani kwanza nikwambie kitu. Ungechelewa kidogo wewe Sanjo ulomwagia maji machafu huyo, angekuwa yeye.
Angemuoa bibi yenu alomzaa baba yenu kwa shamba kubwa nyie tena wewe pamoja na mama yako.
We, yaani usijaribu kujifanisha na mamangu. Nini?
Wewe usinikadirie.
Nini? Ni ukadirie vipi?
Alafu usije kaniona mimi kama huyo mama yako mjinga aliyoko ndani huko. Mimi mtu mwingine.
Wewe. Alafu ujiangalie, usifanye.
Wewe unajua vizuri mimi.
Jamani, jamani, jiangalie.
Unajua vizuri mimi. Unajua vizuri.
Sawa, Mama,
Hebu peleka huko nenda kwa mama. Shamba mkubwa wewe.
Wewe Maimuna, Maimuna.
ananipiga.
Usinyoshe kidole wewe.
Ananipiga.
Uchungu wa kuzaa ndio maana.
Achana na mimi. Uchungu kuzaa kazi gani?
Wewe.
Wewe nakupiga vibaya.
Wewe toka.
Uchungu wa kuzaa unajua wewe.
Usinishike mimi.
Ndio maana mkubwa hivyo hivyo.
Unashika unaniweza mimi.
Taira mkubwa wewe.
Wewe.
Kama kabisa mwisho na mwanzo.
Taira mwanao.
Wewe kama umemloga na uchawi wako mume wangu.
Ungemwambia mmeo tena, ungemwambia mmeo asinifuate.
Tena kwa sababu ya madawa, kwa sababu ndani.
Niachie mimi. Wewe unashika mimi mtoto wako.
Nenda zako na ushamba shamba. Ndio maana mkubwa unashindwa kuzaa.
Nenda huko. Mtoto mwenzio mkubwa mwenzio unashika.
Nenda.
Toka sina. Acheni, toka. Unafanya nini?
Hapo jiangalia sana wewe. Tabia Kumpiga mwanangu hiyo mwanzo na mwisho.
Wewe.
Msinipigie kelele nyinyi.
Shamba
Sasa sikiliza.
Washamba nini nyinyi?
Shika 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 shika. Na wewe shika.
nini tena?
Mbao sana hii.
Ndio sababu mpaka mimi napewa talaka na utaenda kulima magimbi kwenu huko na ushamba wako.
Hata kidogo. Washamba wakubwa nyie. Pelekeni huko.
Baba, nimeachwa mwenzio.
Unasemaje?
Nimeachwa baba.
Umeachwa kwa kosa gani mwanangu?
Chanzo mtoto alikuwa anampiga mwenzangu mtoto wangu mke mwenzangu.
Ndio.
Uvumilivu umenishinda baba.
Ehe.
Mke mwenzangu ananitesa mimi.
Ndio, pole mwanangu.
Nimekaa naye nampiga, tunapigana.
Ndio.
Mswaki katoka huko kaja na talaka tatu katugea.
Ah.
Baba nimeachwa baba.
Na talaka kabisa.
Baba nimeachwa, Mswaki ajue umuhimu wangu jamani. Jamani nimepata shida na mume wangu.
Maisara. Hebu ngoja tuiangalie.
Leo tumepata ameniacha mimi.
Hapa imeandikwa Maisara. Hebu tulie basi tuiangalie hii talaka. Anasema mama watoto, karibu nyumbani mke wangu, tuendeleze maisha yetu, kwani nakupenda wewe peke yako.
Baba kweli baba.
Kweli hapa ameandika.
Jamani.
Ah, tu kaacha begi.
Jamani mwanangu. Jamani, kumbe talaka ilikuwa ya uongo. Nimefurahi sana.
Karibu sana mke wangu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, asante.
Muone mwanamke mwenye sura ngumu aliyekomaa sura mpaka miguu. Muone alivyopauka. Hata losheni ya Bukujelo tu inakushinda huko nyumbani kwenu. Lione pale.
Kwa taarifa yako, wewe ndio umeenda kwenu. Mimi nipo kwangu, nimerudi kwa mume wangu.
Mshamba niliyokuwa wewe kubaki kwa mwanaume. Ungekuwa kubaki kwa mwanaume ungekuwa hivyo wewe.
Wewe kalime mahindi.
Shamba mkubwa unaenda mbele kama unarudi nyuma.